Bila shaka mwaka huu 2021 itakuwa ni mwaka wa kihistoria na ni mwaka ambao umechangamka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ni kwa sababu ya wasanii wengi kuweza kuachia EP, lakini wasanii wengi pia vile vile kuachia album. Kuna wasanii ambao tayari wameshaachia album ndani ya mwaka huu 2021, lakini kabla ya kumalizika mwaka huu 2021 kuna wasanii ambao wametangaza kuja na album. Kwa mfano Harmonize, Ali Kiba na Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanatarajia kuja na album zao kabla mwaka haujamalizika. For this time around tunavyoongea, story kubwa ambayo imetrending kwa kiasi kikubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na story ambayo inamuhusu mfalme wa muziki wa Bongo Flava Ali Kiba, ambaye pia ni mmiliki na mwanzilishi wa lebo ya King Music, kuweza kuachia albamu yake ya tatu tangu alipoanza safari yake ya mziki hadi hivi sasa. Ali Kiba amechagua tarehe 7 ya mwezi wa 10 ya mwaka huu 2021 kuwa ndo siku rasmi ya kuweza kuachia albamu yake ya tatu ambayo ameamua kuipatia jina la Only One King, ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 10 Oktoba ya mwaka huu 2021. Tumebakiwa na siku chache kiukweli na siku zinahesabika. Sasa Ali Kiba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amewatangazia mashabiki wake kuwa kabla hata hajaiachia album, kwanza atafanya uzinduzi ambao utafanyika ndani ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 10 Oktoba ya mwaka huu 2021, na ndipo tarehe 7 itafuatia album ambayo ataweza kuiachia. Na kama umepata bahati ya kuweza kutembelea ukurasa wa Instagram wa Ali Kiba, basi utakutana na posti ambayo ameiweka hivi. Kuna posti ambayo ameiweka na kuna video fupi ambayo ameamua kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inaonyesha ni maandalizi ambayo ya album yake, lakini pia vile vile uzinduzi wa album yake ambao utaweza kufanyika ndani ya tarehe 6. Sasa nikusomee tu kitu ambacho Ali Kiba ameamua kukiandika na kisha ikiambatanishwa na video ambayo inaonyesha maandalizi ya uzinduzi wa album ambayo inatarajiwa kufanyika humo ndani ya tarehe 6. Ali Kiba ameandika hapa, kama nilivyosema awali, tarehe 6 nitakuwa na hafla ya kipekee kabisa. Nitajumuika na wadau mbalimbali katika uzinduzi wa album yangu Only One King. Je, wewe ni mmoja wa waalikwa? Hicho ndo kitu ambacho Ali Kiba ameamua kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na nimeona comment za watu wengi sana ambao wamekuja kucomment hapa, na kila mmoja akijaribu kuweza kumpongeza Ali Kiba kwa kitu ambacho ameamua kukifanya. Kwa maana attention imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki na watu wengi wanatamani kuweza kupata nafasi ya kwenda katika kuhudhuria kwenye uzinduzi wa album ya Ali Kiba ambayo inatarajiwa kufanyika ndani ya tarehe 6. Na kama umefuatilia vizuri hapo utagundua kuwa tarehe 6 ni uzinduzi, lakini tarehe 7 itakuwa ndo siku rasmi ya kuweza kuachiwa kwa album ambayo itakuwa ni album ya tatu kwa Ali Kiba inayofahamika kwa jina la Only One King. Na kama umekuwa ukimfuatilia kwa ukaribu sana Ali Kiba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, basi utafahamu kwa wiki hizi mbili ambazo zimeweza kupita, Ali Kiba vitu ambavyo anaviweka sana kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kuhusiana na maandalizi ya album yake ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya tarehe 7. Kuna post nyingine ambayo Ali Kiba aliamua kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa inazidi kuwakumbusha mashabiki wake kuwa ndani ya tarehe 7 itakuwa na jambo lake kabisa, na ni jambo kubwa sana katika safari yake ya mziki ya kuweza kuachia albamu yake ya tatu. Ali Kiba ameweza kuposti hapa na kuweza kuandika, ni siku ya kuamkia tarehe 7 ya mwezi wa 10, Only One King album inatoka. You can pre-order now kwenye digital platform zote unapata hashtag Only One King, hashtag tarehe 7 ya mwezi wa 10 2021, hashtag King Kiba. Alafu mwisho akaachia maswali hapa kwa mashabiki wake na kuweza kuandika, ungependa kukutana na sauti ya wasanii gani kwenye album ya King? Kuna watu wengi sana ambao wamejitokeza hapa na kuweza kucomment. Naona hapa kuna wasanii pia ambao wamekuja kucomment kuhusiana na kitu ambacho Ali Kiba ameweza kuwauliza pia mashabiki wake. Kuna wengine hapa amekuja kucomment na kuandika itapendeza zaidi, akiwemo Dogo Janja. Kuna wengine hapa amekuja kuweka Harmonize, Diamond Platnumz na wengine wamekuja kuweka wasanii kibao ambao wanatokea nje ya Tanzania. Nafikiri mashabiki wa Ali Kiba na wadau wa muziki wa Bongo Flava wanaisubiria kwa hamu album ya Ali Kiba kwa sababu promotion imekuwa ni kubwa, lakini vile vile ukiangalia Ukubwa wa Ali Kiba pamoja na mashabiki ambao yupo nao kwenye game, basi itakuwa ni album ambayo itapokewa kwa kiasi kikubwa sana. Wewe unatamani ni msanii yupi ambaye ungetamani kumwona kwenye album ya Ali Kiba? Unaweza pia kuniachia comment yako kupitia section comment na mimi nitakuja kukujibu pia, sio? Endelea pia kuifuatilia Nyera Media, subscribe kama bado hauja subscribe ili uweze kupata habari zetu kila siku na kila wakati.